Maeneo yote mmekutana na watu ambao walikuwa wanahitajika kutoa taarifa ili kukamilisha taarifa yenu. Mmepita kila eneo la tukio kwenye mikoa yote miwili, Tanga na Mtwara, na hatimaye mkakaa chini kuweka taarifa hizi vizuri ambazo ndio mahali petu pazuri pa kuanzia. Kwa mujibu wa taarifa hizi, kadiri mlivyowasilisha dalili hizo za umakini huo, nimeanza kuziona kwenye taarifa. Taarifa hii imeeleza kila kitu bayana kabisa. Kwa niwashukuru sana, na hayo ndio matarajio ya serikali yetu, kwamba mtumishi yoyote ndani ya serikali lazima awajibike kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa. Na tukishafanya hilo, shughuli za serikali katika kuwahudumia watu zitaenda vizuri sana. Nyie mtakuwa mfano, na ni mfano wa timu maalum zinazokwenda kuchunguza jambo na kupata taarifa sahihi. Na mimi nataka kusema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye aliniagiza kuunda timu, na mimi nikatekeleza kuunda timu ambayo niliwapata nyie ambao mmefanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Inaonyesha kabisa kwamba tunathamini na kujali maisha ya watu, ambayo pia kiongozi wetu wa nchi aliguswa nayo, na tumetoa taarifa hii ili iweze kufanyiwa kazi, na kwamba yeyote atakayeguswa, aliyeguswa na hili, na kwamba anatakiwa kuchukuliwa hatua, hatakuwa hajaonewa, kwa sababu mmepita maeneo yote na kujiridhisha. Kwa mapendekezo yenu nimeyasikia na nitayapitia kwa kina zaidi ili niwezeshe kupeleka mrejesho kwa mkuu wa nchi ambaye alitoa agizo la kuunda hii timu. Anahitaji kuona matokeo, matokeo yasiyomuonea mtu yoyote, lakini matokeo ambayo yatamwajibisha yeyote ambaye amehusika katika kuleta tafurani ndani ya nchi. Sema matukio haya yameleta tafurani ndani ya nchi. Wakati wote tutakutana tena pamoja baada ya kuwa mimi nimejipitia maeneo yote na kufanya uchambuzi wa kina, na sasa baada ya kuwa ndo kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi, maelekezo yake na maagizo yake, tutakuja kushirikiana pamoja katika kuyatekeleza na hasa katika kuwapa majukumu wale wahusika.